Kwa mawaziri wengine wote mlioko hapa, swala la kujiuzulu waziri ni swala ambalo si geni, ni moja katika njia ya kuwajibika kwa waziri. Kunaweza kukawa kuna maeneo scenario mbili za waziri kuwajibika, kujiuzulu. Scenario ya kwanza inaweza kuwa kwamba katika sekta yako unaoisimamia kumetokea tatizo, kumetokea changamoto, na wewe kama waziri unawajibika kwa changamoto ile. Si lazima iwe umeifanya wewe, lakini unawajibika kwa sababu wewe ndio msimamizi wa sekta. Ilipotokea, na nimekuwa nasikia kwenye mitandao wa Zanzibar haijawahi kujiuzulu mtu, si kweli. Wakati wa ajali ya meli kuna waziri alijiuzulu, na alijiuzulu si kwa sababu kasababisha yeye ile ajali, ni kwa sababu kawajibika, kwa sababu ni sekta anayoisimamia. Na kilichotokea ilikuwa ni uzembe, si ajali, kwamba watu wamejazana kupita kiasi, yeye kama msimamizi wa sekta hakuchukua hatua mapema, ndio sababu. Kwa hiyo kujiuzulu, moja ya scenario ya kujiuzulu kwa waziri ni pale ambapo kumetokea tatizo, wewe kama waziri mwenye sekta unawajibika. Waliwajibika mawaziri kadhaa, na leo nikwambieni jambo ambalo sijawahi kulisema. Yalipotokea ajali ya mabomu kule Gongo la Mboto, mimi nikiwa waziri wa ulinzi nilipeleka ujumbe kwa rais wangu wakati huo Mheshimiwa Kikwete, nikimtaka aridhie nijiuzulu. Lakini sikukurupuka kwenda kwenye vyombo vya habari nikatangaza kwamba nimejiuzulu. Si utaratibu. Utaratibu unataka umwambie aliyekuteua akubali ndio ukatangaze. Mheshimiwa Kikwete akasema hii ni ajali, huna sababu ya kujiuzulu. Hakuna mtu alisikia kama nilitaka kujiuzulu. Leo nasema hili hadharani, sijawahi kulisema. Kwa hivyo kujiuzulu ni njia ya kuwajibika kama waziri. Kwa hivyo mawaziri tukilazimika kujiuzulu au kuwajibika, tuwajibike. Tuwajibike. Lakini sababu nyingine ya waziri kujiuzulu ni pale ambapo serikali inaamua jambo na wewe hukubaliani nalo. Wewe kama mwenye sekta, tumekuja kuzungumzia jambo katika sekta yako, kama serikali tukasema uamuzi wetu ni huu, wewe ukasema mimi sikubaliani na uamuzi huo, unatoka unajiuzulu kwa sababu hukubaliani na maamuzi yaliyotolewa na serikali. Lakini kuna jambo moja lazima tukumbushane. Wakati unawajibika kwa njia yoyote, aidha ile ya mwanzo niliyosema au hii ya pili, lazima uwe mkweli. Na ukweli ninaozungumzia hapa ni pale ambapo unatakiwa, kama kuna mgongano wa maslahi, utangaze. Leo sisi wengine, kwa mfano, natoa mfano tu, kama mtu na imani ya dini, halafu serikali inasema, na nchi nyingine imeshatokea, kwamba kuanzia leo hatutaki kusikia adhana, kwa mfano, adhana hii inaleta makelele, vyombo visitumike wewe ukiwa katika ile serikali na una imani yako ya dini, unatakiwa kusema mimi najiuzulu kwa sababu sikubaliani na maamuzi ya serikali katika jambo hili kutokana na imani yangu. Kwa hivyo ikiwa sababu nyingine yoyote inayokufanya wewe ujiuzulu, kuwa uwazi, sema ukweli. Kama tumezuia kitu na wewe una biashara hiyo, tangaza, sema ukweli. Sema hapa kuna mgongano wa maslahi, mimi ni mwagizaji wa kitu fulani na nyie mmezuia. Lazima tuwe wa kweli. Sasa hivi ukitoka halafu ukaenda kwenye mitandao ukaaminisha watu kinyume chake, si sahihi. Tuwe wa kweli, tuzungumze ukweli, Na pale unapowajibika basi wajibika huku ukiwaambia watu ni sababu gani iliyokufanya uwajibike. Haya nayasema kwa sababu nataka nyinyi mawaziri ambayo mpo mtambue hilo. Maana uwaziri si nafasi ambayo utakaa nayo maisha. Kuna njia chungu nzima ambazo utatoka kwenye uwaziri. Aidha utaondolewa tu au utawajibika kwa tatizo litakalotokea. Unapochukua sekta hizi, tujue kwamba kuna matatizo yanaweza yakatokea, na matatizo hayo wala si lazima usababishe wewe, lakini kwa sababu wewe ndio msimamizi wa sekta unapaswa kuwajibika yakitokea. Na pale ambapo hukubaliani na serikali, sema, kuwa muwazi, tutakuheshimu zaidi.